Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo niko jijini Mwanza katika mtaa mmoja twa Nera bwana, na hapa tumekutana na mzee Abu, mwenyekiti wa mtaa huu kwa miaka mingi, lakini vile vile ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ni mwenyekiti, lakini vile vile ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, na ukitaja Yanga na Simba basi lazima watu wanaelewa sana. Sasa hivi kuna sakata ambalo linaendelea hivi nchini na umekuwa mjadala mkubwa sana kuelekea katika msimu mpya wa 2024 25, ndio unaanza mwezi wa nane hapo. Lakini bwana mzee Magoma inaeleza kwamba alienda mahakamani kwa ajili ya kupinga uongozi wa Yanga, na katika taarifa ambayo ilikuwa imesambaa kwenye mitandao ilikuwa inaeleza kwamba uongozi wa Hersi Said uweze kujiuzulu. Mzee Abu, habari za leo?
Asante sana.
Uko vizuri?
Sana. Niko vizuri. Karibu sana.
Habari ya Mwanza bwana?
Salama babangu. Karibu sana.
Mzee, leo nimefurahi sana kufika ofisini kwako hapa.
Naam, asante sana.
Wewe ni shabiki wa Yanga tangu wakati gani na unaifahamuje Yanga kabla ya kuzungumza haya ambayo tunataka kuzungumza hivi sasa?
Mimi mshabiki toka mtoto, toka utoto wangu mimi ni mshabiki wa Yanga. Lakini kama Mtanzania naheshimu timu zote. Lakini mimi nimechagua kuwa Yanga. Nawapenda Simba, napenda Yanga, napenda mpira, napenda soka.
Na katika kuipenda huku, kwa nini ulichagua Yanga?
Yanga mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa Tan Youth League. Sasa nguo za Tan Youth League ni kijani. Ushasikia Tan Youth League ni nyekundu. Kwa hiyo nikajikuta naingia humo na nimecheza mpira pia. Nimecheza mpira. Nikaanza na timu yangu ya Watoto Africans ambao ni tawi la Yanga. Kwa hiyo ni moja obviously Yanga ikawa kwenye damu. Kwa hiyo mimi ni mshabiki na ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans.
Kwa miongoni mwa vitu ulivyopenda pia ni kwa sababu ya rangi yake.
Rangi yake, utulivu na ishara nzuri ya amani na utulivu.
Okay. Sasa turudi hapa, kuna sakata ambalo linaendelea hivi sasa. Hebu tuelezee kidogo Yanga ilivyo na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna kipindi ambacho Yanga imepita kipindi kigumu. Kuna kipindi ambacho alipata furaha kipindi cha Manji, lakini ikaja kipindi cha kupitisha bakuli, ikaja sasa hivi amekuja engineer, amekuja GSM na vitu kama hivyo, mambo yanakwenda na mmekuja kuchukua kombe mara kadhaa kadhaa hivi, misimu minne mfululizo. Tuanzie hapa, figisu zimeanza.
Anza kitu kimoja, naomba amani na utulivu wa nchi. Watanzania popote ulipo, naomba amani na utulivu, hususan mashabiki wa Young Africans. Acheni jazba. Naomba niseme nchi nisikie. Watanzania, kwanza kuna taharuki. Utamsikia Mama Karume analalamika. Nani amchafulia jina lake? Sasa kama Mama Karume ni first lady wa nchi hii. Mnasikia Mama Karume first lady ananuka, nani kafuji saini yangu? Hii ni jambo hatari. Sasa nakuja kwanza, sijazama kwa Magoma, nakuja kumkumbusha mwanasheria mkuu. Functions and duty ya mwanasheria mkuu, a review sheria nchi nzima watu wasikie. Tumekosa makosa ya jinai, haki za binadamu. Sasa tunakuja kama mtu binafsi ana take advantage, anaingia paka mahakamani. Taasisi Yanga ni kubwa, inagusa umma, inaweza kutaharuki kutoka uwana. Kwa hiyo kuna kitu gani hapa? Verification and findings. Yani hizi taarifa zinatokaje mpaka hukumu inatoka, Yanga anashindwa? Umma ukoje? Umma umesimamaje? Ni nani anaweza kuzuia vurugu hizo? Ni madhara, ni uhai wa mtu. Magoma yuko kwenye hatari. Kwa mimi naomba watu wanachama tusiingie kwenye fuki ya mtu mwendo wazimu. Hata kama umetokea mahakamani tuseme ukweli. Tanzania inaheshimu katiba ya nchi, ndio maana tuko mpaka leo. Ina marekebisho lakini ni katiba nzuri mpaka imefika leo. Nchi na amani na utulivu. Kwa hiyo hapa niseme mwanasheria mkuu azame katika yafuatayo. Kama limemkuta Mama Karume na Mkuchika, hao ni senior figures ambao ni wajumbe wa Dar es Salaam Africans. Je, tukija pia kwenye majumuisho kitaifa, huyu mkulima wa chini ilikimkuta hili jambo kwa saa hizi za mahakamani na forgery, mali zinapotea. Turudi kwa upande wa haki na binadamu na sheria za nchi zinasemaje? Na mahakama imesimamaje? Verification of data and records na kumspecify mtu anayekuja mahakamani yeye au sio yeye. Sasa mta review kesi ngapi? Na hela ngapi zinapotea? Nini matokeo yake? Kwa hiyo Magoma anaingia mahakamani kuleta taharuki. Kwanza si mwanachama.
Amesema ni mwanachama wa siku nyingi.
Sasa kuna
Na anaifahamu Yanga vizuri.
Nikasema verification of records. Wewe msajili wa mahakama isaidie nchi basi kwa amani na utulivu, hasa ukizingatia ni timu kubwa. Unapiga simu kwa Yanga. Hersi, naomba documents zenu. Kesi inaendelea lakini tunafanya verification. Ili tujue ni mtu sahihi. Isije taharuki. Vitu vidogo vidogo vinaleta taharuki kwenye nchi. Nchi ya amani na utulivu.
Lakini kazi huenda alikuwa na hoja ya msingi asikilizwe.
Nasema kusikilizwa ikatazwi. Na wewe unafanya verification of records. Tusiweke, twende kwenye advanced stages. Twende mahakama tuipe hadhi. Muhimili wa mahakama ina hadhi. Watu wasio na shaka shaka na mahakama. Uongo baba? Hivi inakuchukua gharama gani msajili kumuuliza Hersi, rais wa Yanga na watendaji wa Yanga, naomba njoni hapa. Kuna kitu kimetokeza hapa kwa maslahi ya taifa.
Kwa mfano mimi mtu mzima toka utoto tunasoma wimbo wa taifa ukipigwa lazima tusimame. Sasa mimi mheshimiwa hakimu lazima niongeze extra knowledge. Sio mpaka nifundishwe. Yanga ni nini? Yanga ni timu kubwa nchi. Simba ni timu kubwa nchi, lakini na maslahi ya kisheria. Lazima tupanue wigo wa verification data of recordings. Umenisikia? So tu rekodi imekuja pale tayari wewe ndio Yanga. Hapana.
Lakini mzee Magoma anazungumza kwa kujiamini sana.
Nasema pamoja na anaweza kuwa na kivuli nyuma, lakini kuna uharibifu.
Unahisi kuna mtu aliko nyuma?
Unachafua mama wa taifa moja. Pili, unachafua, unaweka taharuki kuanza kuhoji sheria. So simple like that, mtu can go to the court, tayari mahakama ina hukumu. Walikuwa wapi? Na ni timu Yanga timu kubwa. Wameingia kwenye magharama na naendelea maendeleo, ni uchafuzi. Tunataka amani na utulivu, tushindane kwenye hoja, tushindane kwenye maendeleo ya nchi, tuone taharuki.
Hoja yake amesema kwamba kina Hersi Said pamoja na uongozi wake hauna sifa kuendelea kuwa Yanga.
Naomba nirudie tena. Wewe si mwanachama, huna haki ya kuropoka. Kuna vikao vingi vya Yanga viko official. Hajawahi kuonekana Magoma. Kwa hiyo unasema kama nani mchafuzi? Kwa naomba vyombo vya dola na usalama wa taifa vimwite pembeni, vimhoji. Na baadaye sisi tafuta mkondo wake tuhoji zisai sahihi. Maana kuna miaka 7 inanuka hapa. Miaka 7 inanuka. Naomba niseme tusizungumzie vitu kwa furaha, kuna miaka 7 inanukia kuchukua forgery documents. Alafu unaweka taharuki kwa sababu nchi inataka amani na utulivu. Sisi ni makada wa Chama cha Mapinduzi.
Sisi mahakama imejiridhisha vipi kwamba mzee Magoma alichokileta ni sahihi na wakati zile saini sio za wahusika?
Naomba niseme sasa imefikia wakati tu mahakama ziko kwenye advanced stages. Sitaki kusema mahakama. Singili muhimili mahakama. Mimi ninasema hivi ni layman ambaye sijui sheria. Nitaanza kuwa naoga. Kama mimi ni msimamizi wa mirathi, alafu kwenye mali ya baba yangu anakuja msimamizi wa mirathi mwingine na nyumba inauzwa. Nakuwa taharuki siku ya mwisho. Ina maana kwamba kuna cross checking pale, kuna udhaifu. Naomba niseme si mahakama, wajitizame vizuri mahakama. Kwa sababu Maisha yanavyokuwa magumu, matapeli yanakuwa wengi.
maamuzi ya mzee Magoma.
Wana mbinu nyingi.
Kwa hiyo unataka kusema mzee Magoma ni tapeli?
Mzee Magoma acha utapeli, utafungwa na ni mambo ya forgery. Forgery ni miaka 7 alikuwa anasoma sheria. Sawa ndugu yangu, Magoma usidanganye watu, utafungwa. Na serikali inaifahamu Yanga. Serikali imekaribisha viongozi wa kiserikali, BMT ndio mlezi wa soka, TFF ni mlezi wa soka. Huyu mtu anatokea wapi? Kwa hiyo huyu katika interference yake ni kuichanganya nchi. Kuna vyombo husika. Umesikia? Mimi ni Muislamu. Utashangaa kwa nini ndafunga ndoa kwa askofu au kwa pastor. I'm a Muslim. I have to go to the mosque. A Christian should go to the church. Channels, routing work. Yani lazima vitu viende kwenye maeneo husika. Kwa hiyo hapa kwenye mahakama tusichafue mahakama. Imefanya kazi kubwa nchi hii. Kwa hiyo mahakama sasa, mwanasheria mkuu aingiza kwa kanuni kwamba kama kuna forgery mpaka kwa rais, mpaka kwa watu waziri Mkuchika, basi kwa huyo mkulima wa chini vipi? Kuna mauaji yanaweza kutokea, hebu tuepushe ugonjwa huu Kwa mtu mmoja kutaharuki na maforgery na nini, oh, mnabishana kisheria, ni wastage of time and energy.
kwa sababu ya mtu mmoja.
Ni upotevu wa muda. Ni simple like that.
Watu hawashirikishwi kwenye timu yao.
Huwezi kupanda ndege bila kuwa na ticket. Tunaomba tiketi yako. Naomba tiketi na niambie kitambulisho. Naomba tiketi ya ndege ndio na unakuja na kitambulisho. Naomba tiketi ya ndege, ndege itakuondoka, tunakagua. Sawa. Huko NIDA sawa, naomba tiketi ya ndege una. Upande ndege. Mnamruhusuje mtu? Kuna mapungufu pale. Namna ya kupokea kesi. Turudi nyuma, naomba nisikudanganye.
Wewe unailaumu ni mahakama sio mzee Magoma.
Magoma namlaumu na mahakama pia ijipange. It's a shame also to the court. Kuna vitu vinapenyaje kile so simple like that. Mnasikia ndugu yangu? Vinapenyaje? Kuna vitu vya kiusalama. Vya usalama wa nchi. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine wajibike. Tuwajibike. So simple like that. Hukumu tayari, Yanga hapo, Yanga iko Dar es Salaam. Yanga iko Marekani, Yanga iko Dar es Salaam. Verification of records and data. Hata kupeleleza unatoa na hukumu. Madhara yale unapolisi ngapi wa kuzuia Yanga wewe? Wanachama 80,000 wakileka vurugu nchi nzima vipi?
Kwa sababu ya mtu mmoja tu.
Mtu mmoja. Mimi nafikiri hata hivyo sio kwamba kuomba ulinzi wa polisi, Magoma ungekuwa chini ya ulinzi wa polisi. Kuweka taharuki nchi nzima.
Anasema yeye hamumuwezi kuloga, kila kitu anajua. Kuna kitu kimoja akisema sijui kinaitwaje kile. Kile kitu.
Magoma sio kurogwa. Mimi naomba tu sheria ifuate mambo ya ndani. Huyu mtu wekeni ndani kidogo. Tunaochanganyikiwa tuko wengi na bado hamjaenda kumpima pia kwa madaktari. Unaweza kuwa labda akili zimeruka. Alafu kuna stress, financial crisis, maisha ya kiuchumi. Unawafanya watu wanakuwa Naam.
Msikilize hapa hivi. Sikiliza hapa hivi. Huyo hapa.
Oh, utakuja nyumbani kwako, utakuja kupiga moto hapo, utakuja nini, unaona?
Vijana wenye miemko. Tutakuja kupiga moto, nataka kutuharibia soka wetu.
Kwamba watakuroga.
Kuroga ndo hawawezi, huko ndo wasifike kabisa huko. Labda wawe na mambo yao, na wakifanya mambo yao na wayajua wao, sio kamteka mtu, sio kaenda pale piga la bunduki, sio nini.
Anasema kama ni kumloga, kuna kitu inaitwa kurujuani, atawapiga hiyo kitu na yeye anajiamini kweli kweli.
Magoma nikiwa kama mwenyekiti wa mtaa, kada wa Chama cha Mapinduzi na mchezaji wa mpira siku nyingi, una uhuru wako wa kitaifa, lakini naomba niseme tusije tukatumia nguvu sana wakati madaktari pia tuwape nafasi yao wapime akili za Magoma. Mnaweza kuwa mnabishana, kumbe mtu ameshakuwa mweu, ana stress nyumbani, financial crisis, vita vya kiuchumi. Sasa tunahangaika huku Yanga, Magoma mahakamani wapi? Tuwapime akili hapa wa mahakamani, naye tutamuuliza madhara ya hakimu kubeba msalaba na mzigo mzito bila kuwa na stiff and concrete verification of data and records. Naomba nikwambie ni mambo ya muhimu, ni mambo ya muhimu uchunguzi. Umesikia ndugu yangu? Ndio maana kwenye Biblia na Qur'an tunafundishwa mambo ni simple. Ukiingia nyumba mtu unapiga hodi mara ngapi?
Mara tatu.
Alafu ndio unaingia. Ukiingia wakuta watu wako uchi. Ukiingia wenyewe hapo wakakuita mwizi. Kwa hiyo sheria haihitaji master's degree. We need to go in deep.
Kwa hiyo huenda tusimlaumu mzee Magoma, huenda kidogo kuna namna
Na wenyewe pia Watanzania wenzangu tunasubira, msibishane, huenda pia na madaktari tuwape nafasi yao wampime mtu. Huwezi kushindana na nguvu ya umma. Magoma ni kajani. Kwa nguvu ya Yanga Magoma ni kanyasi. Umesikia? Lakini naomba tumsamee, madaktari tumpime, na Hersi huko uliko mtumieni matumizi ya mwezi, Magoma atulie. Ni financial crisis. Mimi nafikiri tuende kwa kwamba ni financial crisis, tumsamee. Ni Mtanzania mwenzetu, tumsamee. Ni mavita ya kiuchumi na maisha.
Kuna wanayanga wenye hasira tofauti na hivyo unavyozungumza wewe.
Wanayanga mwe na subira kwa sababu leo ni siku ya pili nyumba iko salama haijachomwa, na imani kwamba watu wamekuwa wastaarabu. Watanzania wana ustaarabu na upendo. Kama masaa 24 nyumba haijachomwa moto, basi wameshaona kwamba kumbe maneno yangu atayakubali. Tutafute daktari akapimwe.
Mzee Magoma kwa vyovyote atakuwa anapata ujumbe, lakini pia lazima ataambiwa. Wewe ungepata fursa ya kumshauri kama mzee mwenzako ungemwambia nini?
Magoma, mimi ni mwenyekiti wa mtaa. Nikwambia tujiunge na mikopo midogo midogo, uanze kufanya biashara ili tukwamue na uchumi na stress zetu za ndani mwetu tuzipeke hadharani. Si dhambi na kwenda kumwambia rais nyumbani Yanga ni mtoto wa Dar es Salaam, maisha yamekuwa magumu, hebu naomba support. Uongo ndugu yangu, people they are going to support you, ila usiweke taharuki kwa watu. Simple like that. Kuna watu na uwezo wanasaidiwa. Kuweka taharuki ni usha. Mimi ndio nasema hivi, aidha msitumie nguvu nyingi, huyu mtu ni mgonjwa wa akili. Madaktari watumike wamtibu. Alafu kuna matibabu mengine labda na ugonjwa wenyewe kumtibu unaweza kutumia Panadol akapona. Bwana samahani, nilikuwa mimi taharuki na akili zimeruka, mnatumia nguvu nyingi, kumbe mtu amesha akili zimeruka. Sawa sanga. Kwa hiyo mimi naomba nikwambie sasa tusitumie nguvu nyingi, labda mtu akili zimeruka. Ila mahakama you have to be strict. Kesi zote ziwe reviewed. Kwa nini kesi reviewed? There's something wrong. It can be terms of corruption or somebody behind with money. Sasa mtaanza huku kuna mtu alikuwa nyuma kama gera nyingi mahakamani, wakomeshe Yanga, wakomeshe Yanga, itakuwa ni childish.
Sasa turudi hapa.
You have to respect your profession. Mahakama ni kuheshimika, ni wana taaluma. Kwa hiyo taaluma zao ziheshimike. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo pamoja na kuheshimika na wana taaluma pia, mlinde taaluma zenu. Asitokee mtu akachafua. Sasa hii mimi kama ni layman naanza na mahakama siku hizi nasikia inaanza kusikiza ndio wazimu. Anabeba hukumu anaenda kuwatambia kina dai. Nitabeba benta, chukueni ofisini, tokeni ofisini, mpishe hela nitabeba mimi. Si vichekesho au ni mchezo wa redio?
Lakini
ni Magoma anacheza mchezo wa redio. So simple like that. Tokeni, mimi nimependa ndio hivyo. Wanaofanya hivyo.
Lakini hukumu ya Yanga hii imekuwa ni furaha kwa Simba.
Ah, samani.
Baadhi ya mashabiki.
Naomba samani mshabiki wa Simba, ndugu zangu, washabiki wa Simba ambao hamna elimu, naomba nisikizeni vizuri. Elimu ya upeo sio mpaka uwe na master's degree. With no Yanga there's no Simba.
No Simba no Yanga.
No Yanga. Sasa ukisikia TFF financial strength ni Yanga na Simba na timu zingine. Uongo ndugu yangu? Unga ukiweka maji mengi kuna utapika ugali? Kwa hiyo Yanga na Simba ni nembo ya nchi.
Inategemeana.
Ni nembo ya nchi. Mimi siwezi kuitukana Simba, siwezi kutukana Yanga. Na kufa kwa Simba na Yanga there's no football in Tanzania. Kwa hiyo nataka tu create kwamba tuna Azam na nani na timu nyingi. Kwa hiyo huu ndio mwanzo, tunasambaza Yanga, Simba, Azam na timu zingine zipande kwa mchezo. Kwa hiyo Magoma ni adui ya mpira wa Tanzania. Usitetee vurugu. Tunataka tarehe 8 Yanga na Simba take fungwa, tunafurahi. Mpira umekuwa, kafungwa Simba, kafungwa Yanga. Umenisikia? Mimi ni mshabiki lakini nataka ni mpira bora na ushabiki bora, na mpira ndio furaha na amani ya nchi.
Turudi hapa. Wewe ulikuwepo kipindi Cha Yanga miaka hiyo mpaka sasa hivi. Sisi ambao ni wajuzi tumeona kipindi cha Manji, tumekuja hapa katikati kwenye bakuli, sasa hivi yuko GSM pamoja na kina engineer. Tusaidie kidogo kuichambua hii Yanga, unaiona wapi?
Mimi naiona Yanga, nisikudanganye. We have to talk reality. When we talk about GSM, tunazungumzia katiba ya Young Africans ina 50 shares. Kwa hiyo GSM ni part of Young Africans. Ni shareholder wa kampuni yetu na Young Africans, na anatoa share zake na ni mwanachama mzuri. Yanga ina financial strength. Kwa hiyo wanachama pia wana sauti yao. Kwa hiyo Yanga sasa hivi to base kuongeza wanachama iwe na nani na mitaji. Alafu Yanga juzi walikuwa kwenye mkutano. Yanga also need to increase efforts kama wanaofanya Al Ahly Misri. Tuwe na biashara za ziada. Kwa mfano mimi kama mwanachama wa Yanga niko Mwanza hapa. Naomba nikumbushe Young Africans. Tukitafuta hata Land Rover za kitalii 50 kipindi utalii wa mama unapanda juu, zitaingiza pia mapato ya Yanga. Tusitegemee t-shirt peke yake. We need to change. We need to focus mbele. Yanga na biashara. Uongo mzee? Yanga na biashara. Maana kuna kwenye treni ya umeme hii Yanga tukiingia tukachukua tukaweka na hoteli zetu tukakodi pale nani? Tunaenda ngapi? Tunaomba tenda sisi Young Africans. Treni ile ya umeme tunauza chai mle ndani. Unasemaje hapo? Kipato kinaingia kwa Young Africans. Uongo? Na nembo zetu zinabandikwa pa Young Africans. Tuwe wa kwanza Yanga kubandika nembo. First train tu nani? Uongo mzee? It's part of business. Ni we have to be creativity. Iwe Simba Yanga, tuwe wachumi. Tuwe wategemezi sehemu zote mbili na ndio ufanisi hizi timu. Kwa hiyo huwezi kubase tu Mo ana mfumo mzuri, Mo is rich. Kwa hiyo lazima Simba pia ijitegemee. 50 shares, 50 shares, huku na capital na huku na capital. It's how the team is advancing. Lakini tukitegemea mtu mmoja, it can happen. Kwa mfano, sitaki kuwachokoza Simba. Kwa mfano, mmoja gombana na mke wake, bwana mimi naomba tuachane. Hela yako unapoteza kwenye mipira utasemaje? Kwa hiyo Simba inakuwa ipo, si ndio bwana? Au ni utani wa mashabiki wa Simba, naomba samahani, niko nawatania. Lakini nasema hivi, nataka katiba iwe nzuri na strong ya milele kwa faida ya Simba na Yanga. Uongo babangu? Kwa sababu individual is a person. Anaweza kuwa managed by mke wake au familia au dini yake. Sheikh amlaumu sana msikitini, mbona uchangi msikitini? Mbona uchangi kanisani? Ah, bwana toka bwana, bwana mimi nijiuzuru mpira. Kwa hiyo mpira unakuwa normal. So the team lazima zijiandae mapema. Zijiandae kwa future prospects. Kwa mfano Yanga na flourish hivi, tunaenda na GSM na sisi tunajipanga vizuri kwa kote kote. In terms of frustrations, one of the directors anakuwa frustrated, lakini we have having capital. Kwa hiyo timu inakuwa na nguvu, timu inakuwa na kwa hiyo kuwe na katiba strengthen na wanachama wanakuwa na nguvu na vitendea kazi na vitu vya uchumi kuiongeza klabu na nini.
Sawa. Usajili umeuonaje? Wachezaji ndio hao, Chama ametoka Simba ameenda Yanga, kina yule mchezaji wa Azam yule ametoka Azam amekuja.
Kwa kifupi nisitake nikudanganye. Hongereni sana timu zote mbili kwenye usajili. Mnavuta mnavuna mlicho? Usajili mbovu utajuta. Wanachama subiri kutukana mwisho wa msimu. Uongo mzee? Usajili mbovu, lakini mpe dakika 90. Unaweza usajili vizuri mambo akakataa akagoma. Mkaishia nafasi ya tatu pamoja na usajili wenu. Kwa hiyo football is like that. Lazima muwe wavumilivu.
Na hapo naambia Simba
tunaanza, it's a good start. Either kwa Simba au kwa Yanga, it's a good start. Kusajili vizuri ni point namba moja. Na kusajili vizuri pia kuna ending point, ukawa ligi ikawa ukakuwa point moja mtu akawa bingwa. Kwa hiyo ni good move kwa timu zote mbili, kwamba washabiki wanajua timu yao ni imara, watafanya vizuri kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri. Kwa hiyo ina maana kwamba ni financial strength of leadership. Uongozi unakuwa imara, usajili mzuri. Unaona? Kwa hiyo hata tukikosa ubingwa, klabu bingwa itafanya vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni neema kwa timu zote. Sio lazima usajili mzuri upate ubingwa. Unaweza kuwa na nafasi ya pili, lakini kombe la Afrika ukaingia nusu finali. Huyu wa kwanza wa ubingwa wa Tanzania akakosa, wewe ukawa ume advance zaidi. Kwa hiyo usalama wa timu ni usajili bora. Ule mtindo wa kutumia 10% katika usajili, naomba nione Yanga, nione Simba, nione Azam na wengine.
Lakini Hersi amekuwa akifuata wachezaji mwenyewe.
Mimi naomba nimekaa nimepita pita mtaani, wanasema one of the best presidents ever seen ni mtu ambaye anatumia akili yake na mchango wa wanataaluma, ndio maana anajua namna ya kusajili. Kwa hiyo ile lineup ya Young Africans ukitizama, kwa kweli nina wasiwasi kuna mtu kupigwa 8 mpaka 10 kwenye ligi ya bara. Nina wasiwasi.
Mbona mzee unaongea matusi haya?
Nina wasiwasi ile forward line ya Yanga, nina wasiwasi. Maana yake kocha anaweza kuzidiwa maarifa, akaja na mawazo haya, kanyaga Chama, Yanga itapungua nguvu. Na ingia tena ndio huyu, kumbe afadhali hata Chama angeendelea.
8.
8. Au mkanyage nani? Joe nani? Dube. Anaingia mwingine, oho, bora angeumia, afadhali angebaki Dube. Kwa hiyo type of nani ya kusajili wachezaji ni afya kwa timu. Either Simba au Young Africans ni afya kwa timu. Either Azam. Sitaki kuzungumzia ushabiki hapo, nazungumzia afya ya timu ni usajili. Mnasikia ndugu yangu? Ila kwa kitaaluma Usajili huu pia utaathiri hizi team in future. Kuwa kuna kusajili mara kwa mara, mnakuwa mnaanza A, B, C kila mwaka, baada ya kuanzia X, Y, Z. Umesikia mwendelezo ni hatari. Kwa hiyo wawe na uhakika wa usajili ili mwakani wanajaza tu gap.
Sio kutoa, sio kuanza ku nani.
Usajili wa Hii uende pia Simba ni kama wanaanza upya.
Unasema wamesajili mastriker pale wazuri.
Babangu nasema hivi, kuna wimbo wale wapiga mziki wanachukua karibu wiki mbili wimbo uingie kichwani, si ndio? Sasa na kwenye mpira ni hivyo hivyo, ile rhythm kuja kukubali pointi 6 zimekwenda. Rhythm inakuja
Sajili Joyce.
Deborah. Sasa yote nashukuru, whatever the case, whatever the names, lakini nawatakia laheri.
Sawa. Lakini mwisho kabisa, kwa wale wanachama ambao wameghadhibika na kauli ya mzee wetu yule aliyeenda mahakamani na zile hasira walizonazo, labda ushauri wako kwa wanachama pamoja na hiki kinachoendelea hivi sasa, kwa sababu imeonekana kama ndio mjadala. Tumeondoka kwenye hoja za msingi, sasa tunamjadili mzee ambaye ameenda mahakamani.
Wanachama wote wa Yanga kupitia Kusaga TV. Kusaga TV, Azam na wenyewe wakupongeze. Hebu lipeni vifurushi vya Azam tuone mechi yetu Afrika Kusini. Sawa jamani? Huyu mtu ni mwenda wazimu, mwacheni mwenda wazimu apige kelele, hakuna mtu akugusa Yanga. Wanachama na wapenzi wa Yanga, macho yetu yako Afrika Kusini. Hizo mechi mbili kesho tulipe vifurushi. Kusaga TV na wakumbusha wote, changieni TV ya Azam tusione mechi za Yanga. Huyu mtu ni mpuuzi, tumpuuze tu. Umesikia ndugu yangu, tufocus mbele kwa timu ya Yanga, Yanga Afrika yetu. Labda la msingi tu mwanasheria mkuu apite kwa ajili ya faida. Wasize sheria. Tusichukue mahakama simple kwenye mambo yenye hatari. Decision making kwenye mambo ya umma, we have to be sensitive and releasing judgments. Naomba niongee Kiswahili. Katika kutoa maamuzi umma, usalama wa nchi uzingatiwe. Aina ya maamuzi, no matter you can win the law, no matter utashinda kesi, usalama wa nchi kwanza. Washabiki wa Yanga wanaweza kushikwa na taharuki. Hayo mauaji nani atazuia? Kwa kalamu yako, kwa elimu yako. Kwa hiyo tuwe waangalifu. Au kwa nachora mstari mweusi, uzalendo kwanza.
Hivi mzee Abu, wewe ndio mwenyekiti msomi Tanzania?
Mimi tuko wengi, lakini tuko ina nzuri, namshukuru Mungu. Mimi ni Abu, nimeelewa shule ya kanisa. Mimi ni Muislamu.
Umesoma missionary ama shule za
Family school. Namshukuru elimu zote za dini zimenichanganya akili. Utaona utafikiri mimi ni msomi sana wajua, hapana. Huwa na tabia kusoma. Kusoma kuna mwisho. Na kusoma anaweza kuja Kusaga unasoma kwake. Kwa ndugu yangu pale nasoma na vitabu, alafu nakuwa makini. Ila katika kuongea na hizi media, zingatia katiba. Once you mess up your more, kuna vyombo vinakutazama. Kusaga utamfungia biashara yake endapo utakosea maneno mazuri. Watanzania hawataki sifa zako, wanataka maneno mazuri ya kujenga taifa lao.
Hiyo ndio jambo la msingi.
Ndio jambo la msingi, nothing else. Siuzi sura Kusaga, siuzi jina. Faida ya wanangu, watoto wangu na wajukuu na taifa linakuona.
Una Pamba Jiji hapa.
Pamba Jiji Naam.
wameenda ligi kuu. Hebu tuambie neno lako.
Kwa taarifa, mimi ni mchezaji wa Pamba mwaka 87 88.
Miaka hiyo.
Pamba imesajili karibu 70% wachezaji wote wapya. Na ndio tunaingia kwenye ligi. Sitaki kusema, naomba kila heri Pamba washinde. Nataka kila heri Pamba washinde. Ndio sina neno Wasijisuke shuke daraja, ila if they are not serious, timu itateremka kweli.
Sishuke daraja.
Wakaze buti. Wajitume kwa ushindi wa mbele. Au itawagharimu.
Nikushukuru sana mzee.
Asante sana.
Bwana ni mzee Abu huyo. Tumezungumza naye mengi sana. Huenda tunaweza tukasema ndio mwenyekiti msomi Tanzania kwa sababu kwa namna ambavyo anapambanua mambo, lakini umemsikia ushauri wake alichokisema hapa. Mengi zaidi tutayasema na utamsikia kupitia Kusaga TV mzee Abu ambaye ni mwenyekiti wa mtaa hapa wa Nara uliopo katikati ya jiji la Mwanza. Mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi, nikutakia wakati mwema.